Mtazamaji, karibu tena. Na serikali imetakiwa kuweka mikakati mwafaka itahakikisha kuwa inazuia uingizaji wa chakula chenye sumu nchini ili kuwakinga wananchi dhidi ya kukila chakula kichafu na kuzuia madhara yanayoletwa na sumu hiyo mwilini. Akizungumza baada ya kongamano lililohusisha wakulima na wafanyabiashara mjini Busia, mkurugenzi wa shirika moja linalotathmini ubora wa chakula nchini Consumer Grassroots Association, Daktari Alice Kimuto alisikitishwa na jinsi chakula kinaingizwa humu nchini kutoka mataifa jirani bila kufanyiwa vipimo thabiti.
Kwa yale mambo ambayo yanatuhusu.
Nikiwaambia hapa saa hii wale watu wanauzanga hizo chemicals, there are very few companies za hii dunia.
Hawana mashine za kupima. Tumeona one scanner, mtu akipita tena imefungwa kamba. So naangalia Uganda wameweka maaskari pale 24 hours, wetu wako na one system way ya kupima tu siku moja kwa wiki ama kwa mwezi, waweke vipimo.
What we intend to do, and we are purposing to do this, is to bring all the ministries, all the departments together, and we'll sit down and see how best them at the government level can engage with their counterparts. But we will give feedback from time to time to ensure that whatever has been raised is well taken care of.
Jamii ya watu wanaoishi na ulemavu kaunti ya Embu imelalamikia serikali ya kaunti hiyo ikitaka watu